Zangu ambaye unakata tamaa, unakata tamaa kwa lipi? Simba kama Simba hutakiwi kukata tamaa. Mimi na imani kabisa haijaisha mpaka ishe, na imani kabisa mbele ya safari kila mtu ashinde mechi zake, tutapigana mahesabu nani katoboa, nani hajatoboa.
Kwa hiyo ukiangalia kwa tathmini ya haraka haraka, Young Africans kabakisha michezo miwili na nyewe michezo miwili. Mchezo unaofuata na ni Singida. Singida amekuwa akiwapa tabu msimu kadhaa hapo nyuma. Sasa mchezo huu kwenu nyinyi, ikitokea imepoteza rasmi, mnaweza mkasema mmejitoa katika mbio za ubingwa.
Hiyo kama ndoto za Alinacha, kwa sababu nimekuambia bado haijaisha mpaka ishe. Performance ya wachezaji wangu mimi inanipa morali na mashasha na kujiamini na kuwa na confidence ya hali ya juu. Na ndio maana karibu miezi miwili, mwezi mmoja uliopita hapa nimekuwa na slogan yangu moja ya kusema kwamba Simba hii ni ya maziwa na asali, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, wagonjwa wanatembea. Hilo ndo slogan yangu mimi. Kwa nini nilisema vile? Hata watu waliokuwa wanakatia tamaa timu yetu ya Simba Sports, baadhi ya wachambuzi na baadhi ya wadau mbalimbali, lakini sasa hivi karibu wote washadiriki kusema kwamba ni bora usikutane na mnyama Simba huyu, atakudhalilisha mbele ya safari. Na ndio hiyo inawakuta watu kadri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo mimi binafsi najipa bado morali, najipa bado confidence ya hali ya juu, najiamini sana. Hata maneno yangu yale ya zamani nilikuwa nimeandaa ya kwamba Simba sio kuku na Simba nyatimi, ndio haya ambayo mimi ninayaona. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Timu inanipa morali mkubwa sana nikiangalia kama leo timu leo imekuwa na ile ball brain, yani imecheza mpira kiakili zaidi kutegemea na Mtibwa walikuja kwa staili ya aina gani. Na mechi zingine kama unavyoona tunakuwa na ball balance, ball technical, ball brain, ball food, yani kila mechi ball speed, yani kila mechi kuna bibizi taradadi. Timu yetu ya Simba Sports mimi inanipa confidence na nachoambia wanasema mimi sina wasiwasi na wote. Haijaisha mpaka ishe, kwa sababu mpaka sasa hivi ligi hata kama inakwisha, sisi Simba Sports tuna uhakika kucheza klabu bingwa. Tuna uhakika kucheza klabu bingwa. Na tuko finali tunacheza na Azam. Azam tunacheza nao finali. Na nachotaka niwaambie Azam. Nimesikia mechi yao waliocheza leo wamefungwa goli 3. Nililitarajia at least leo kidogo wangejitutumua, aidha wangepata sare au wangeshinda. Huku kidogo kwenye shirikisho kidogo sisi kidogo tungecheza ile football ile la kawaida tu la watu kuhesabu hesabu mipasi na kula na midikodiko na mikolonya. Lakini wakae waelewe kufungua kwao kwa leo, uswaiba wao kama ndio wakinafiki, hawatuamini Azam mbele ya safari kitakachowakuta. Hawatuambulia kombe la aina yoyote. Hilo kwanza wakae waelewe. Kama leo walikuwa wanacheza maigizo, hawakucheza ule mpira wao ambao mimi nitarajia lazima kidogo wangejitutumua. Walikwenda pale kama kwanza siamini kama Azam kweli kafungwa goli 3 kwa jinsi nilivyoona ile juzi walivyokuwa wakicheza. Leo nasikia wamefungwa goli 3. Kama kweli wamefungwa hizo goli 3 na kweli wamefungwa goli 3 kwenye kombe la CRDB Federation, hawatuamini. Hao wanajifanya marafiki wao, watawakana kama Petro alivyomkana Yesu mara 3 kwa kipigo tutakachowashushia. Hawatuamini macho yao. Petro alivyosema kila bwana huyu si mmoja wewe, mbona talafizo? Simjui mtu huyo. Kipigo tutakachowapiga watani watawakana kwamba hatuwajui hao wala hatukushirikiana nao. So sisi tutakwenda na dozi ile kubwa, dozi iliyokamilika. Na kama ningekuwa na uwezo, mwamuzi wa fainali ya CRDB Federation asitoke hapa ndani, tukamchukue kule Kenya. Tukamchukue Kenya.
Kwa nini Kenya?
Na imani, kwa sababu wao wote hapa sitaki yawe kukuwe na maigizo. Hiyo ni fainali ya CRDB Federation. Na imani CRDB wana uwezo wa kumleta refa kutoka nje ya nchi, lakini usilete sijui Morocco, watuletee Kenya. Kenya na waamini waamuzi wao, lakini hapa naona kama itakuja kuwa futui. Mimi mzee wa pasi milioni Machale kama ashaanza kunicheza kwa swala la waamuzi kuelekea fainali, kama ndogo malenyewe linaanza kama udugu, mjomba Sekeli na mjomba Kabagamanga. Silitaji hilo. Binafsi unajua Machale akishakucheza unajua amekucheza, Na hiyo ni fainali. Binafsi mimi nataka mwamuzi kutoka Kenya kwenye fainali ya CRDB Federation. Hawa hapa mimi kama Machale ashanicheza.
Inaonekana kilichotokea Zanzibar kimewauma sana leo.
Akijaniuma. Kwa sababu mimi nacheza fainali shirikisho na mimi katika mtani miaka yote sasa alikuwa anashikilia makombe yote mawili. Kombe moja tayari kashalitapika. Kombe moja kalitapika na kutapika kitu ambacho hata ukitaradadi. Ukutaradadi wala ukutarajia. Kombe moja shalitapika na ile kombe liko mdomoni mwa mnyama Simba.
Tunalichukua.
Lakini walivyocheza hujategemea.
Nitegemea Azam kidogo ataenda kuonyesha upinzani fulani, lakini nasikia akachezea su tatu
Sio unasikia ni tatu.
ni tatu. Basi
Lakini sote mmeshinda tatu.
si umeshinda tatu na mtani kashinda tatu. Ndio maana nasema kila mtu ashinde mechi zake.
Sasa shida iko wapi hapo?
Nachosema kama ndio labda walikuwa Azam wamefungwa kinini wanasema
Yaani huamini kama ni kimpira mpira.
juzi wametoka kushinda tatu wao. Na tumeona mpira wao.
Ndio.
Leo kuna jamaa kanipigia simu baba, babu, mpira yenyewe Azam suka cheza mpira gani?
Labda mfumo umekataa.
Mfumo?
Mfumo umekataa. Kuna muda 442, kuna muda 451 au unasemaje?
Inawezekana. Hilo linawezekana. Hilo linawezekana. Kwanza mimi mwenyewe nilishangaa Azam kwa amfunge mtani mara mbili.
Yaani ulikuwa unajiuliza inawezekana vipi? Kwa sababu mwenyewe ulishindwa.
Inawezekana vipi kufunga mtani mara mbili? Na mimi sio kwamba nilishindwa mimi. Rose Muhando alihusika.
Kumbe.
Rose Muhando alihusika. Selemani Mwalimu mechi ya kwanza katupia. Kwa wote hatukuona.
Na kamati ikasema.
Mechi ya mwisho mtani katoka nyumba jirani kipindi cha pili of time.
Sikashtuka labda kuna mitego aliona.
Dakika 90 za nyongeza tumepata tuto le refa kutoka Morocco kakataa. Hiyo ndio maana mimi Machara ananicheza kuhusu muamuzi wa fainali ya CRDB.
Finali.
Hapa tulete Mkenya.
Sema mtani anaonekana ni mtu anajua ni namna ya kuruka viunzi.
Unaangalia sasa hivi unajua performance yao kidogo magoe magoe.
Imeshuka.
Performance kidogo inasikitisha.
Inasikitisha.
Tofauti na hii miaka mitatu ya nyuma walikuwa na timu, hata sisi walikuwa na kule watani wana timu. Na hiyo sisi ndio ilisababisha tujipange tulete wachezaji wenye quality ya juu kama kina Robert Segei, Innocent Ahura.
Ndio. Yeah. Yeah.
Yani ukiongea unatakiwa ulimi kidogo kama umekula kama makolonya fulani, uongee ongee.
Natenate.
Hiyo Mandala hawezi. Mandala nafikiri anaweza kusema Robert Segei.
Hawezi.
Mandala anaweza kusema Robert Segei.
Hapana.
Hawezi. Kwa binafsi mimi nimewapongeza watani zangu.
Hiyo pasi mingi mingi.
Ligi inatakiwa iwe hivi. Mtu akijipindua mshindilie.
Ndio. Leo namkataa kabisa Azam.
Kajipindua kala za macho.
Juzi umetoka kumshangilia pasi mingi mingi.
Sikuamini. Sikuamini. Bro. Wasipokuwa makini, Azam wasipokuwa makini, ligi itakuwa hivi hivi hivi.
Ndio. Hivi hivi.
Mtani mie, mtani mie, mtani mie.
Mpaka mwisho.
Mi kwanza niwapongeze wachezaji wangu pamoja na technical bench kwa ujumla pamoja na viongozi wangu.
Haya bwana.
Pamoja mtani miaka 4 alikuwa anachukua ndoo, lakini renki ya CAF bado renki ya yani mimi nje niko kulia kuliko hapa ndani.
Iko vile vile. Mbele yani. Ndani.
Sasa Rose Muhando naye Rose Muhando paka jengewi banda.
Haya bwana, pasi mingi mingi.